Nimekusogezea story kuhusiana na Ibra kuingilia ugomvi ambao unaendelea kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, na kupitia Insta story yake ametuhakikishia kwamba leo ikifika saa 1 usiku basi ata drop ngoma ambayo itakwenda kwa jina la Hayakuhusu, na hiyo ni baada ya muda mchache kaka yake Harmonize kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Vibaya, lakini pia Rayvanny ameachia ngoma inakwenda kwa jina la Nyamaza, hivyo na yeye anakwenda kuachia ngoma leo ifikapo saa 1 usiku ambayo itakwenda kwa jina la Hayakuhusu. So ni mwendo wa vijembe tu mwanzo mwisho. Sasa kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea, Harmonize ameendelea kumtia moyo msanii ambaye yupo kwenye record label yake Konde Music Worldwide, Anjella, ambaye hivi punde ameachia video yao ambayo inakwenda kwa jina la Kama, ambayo ameshirikiana naye. Ngoma ni kali sana. Harmonize ameposti video clip ya wimbo huo ikiwa inaendelea kufanya promotion ya wimbo huo na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: mafanikio yako hayatakuwa faraja kwangu pekee, bali yatakuwa faraja kwa kila mwanamke ulimwenguni. Isitoshe, yatawafariji zaidi watu wote wenye matatizo ya ulemavu na itawafunza kutokata tamaa. Hapa chini ya jua pia itawakumbusha kwamba Mungu yupo na hamtupi mja wake. Endelea kuchapa kazi Queen Anjella. Hii dunia imejaa watu wenye upendo sana, watakusapoti. Nami kaka yako nipo hapa kuhakikisha kwamba kila kidogo changu basi unatimiza ndoto yako. Then aka hashtag kama. Sasa Harmonize inaonekana kwamba anaendelea kumpa push la kutosha sana msanii wake wa kike First Lady kwenye record label ya Konde Music Worldwide Anjella, ambaye ameachia ngoma yake na kwenda kwa jina la Kama, na video fulani hivi kali sana, lina ubunifu mwingi na wa kutosha, na video limefanywa na mshikaji ambaye anaitwa Red Shot It. Umeona? So video ni kali sana. Nimekusogeza hiyo kupitia SamMisago TV. Una ushauri gani au una comment gani? Unaweza kudropisha hapo, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi go by the name Mama. Enjoy.